Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أنبيائه الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي لكل من اتبع الهدى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي مصطفى. يقول الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu Islam, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo muhimu mno la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqtulul mushrikina kaffah waqatilul mushrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha kwenye aya hii ya kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inapatikana ndani ya kitabu chake tangu alipoumba mbingu na ardhi, basi ni miezi 12. Hii ni hesabu ya ndani ya Uislamu. Lakini kwa sababu kila kwenye jambo la Kiislamu hutokea wanaopinga Uislamu, basi utakuta kwamba kuna pembeni sheria nyingine ambayo inapinga sheria hiyo. Ikiwa hesabu hii ni hesabu ya Allah kwa imani zetu kwamba imo ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu sahihi wala hakisemi uongo, bali aliyekishusha ndiye ambaye katuumba, wa huwa asdaqul qailin, na yeye ndiye mkweli katika wasemaji. Allah akisema basi hakuna uongo, kwani hachelei kitu. Inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi inda Allah, mbele ya Allah, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya maandishi yake katika viumbe alivyoviumba, basi ameumba pia na miezi 12. Na katika viumbe vyake tukiwemo mimi na wewe pamoja na wengine ambao tunawajua na tusiowajua. Hawa wote ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Miezi hiyo ameiumba Allah yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 basi kuna miezi minne mitukufu.
Kama kuna miezi mitukufu, tuna wajibu upi katika miezi hiyo? Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na yoyote mwenye kuadhimisha akatukuza yale matukufu ya Allah, basi huo ni katika uchaji wa moyo wa Muislamu, wa muumini, wa mcha Mungu, ili kuelekea kwa Mola wake. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyosimama. Huo ndio msimamo unaotoka kwa Mola ambaye ameleta miezi 12, na katika miezi hiyo minne ikawa ni mitukufu. Ikiwa utauliza kwa nini katika hii miezi minne mitukufu isifatane yote ikaanzia Shawwal, jibu nalipata dhalika dinul qayyim. Kwa nini isiwe mingine iwe ni hii tu? Kwa nini Ramadhani na Shawwal isiingie? Dhalika dinul qayyim. Kwa nini Shaabani isiingie? Dhalika dinul qayyim. Sisi kazi yetu ni kufata msimamo wa dini, ndio huo. Kuna miezi minne ambayo ni mitukufu na ambayo imetajwa, si ule ambao utaufikiria mwenyewe. Katika miezi hiyo, kama ndiyo dini ambayo imesimama, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, kwa sababu makosa yake yanakuwa, madhambi yake yanapanda zaidi kuliko miezi mingine ya kawaida. Utafanya dhambi siku moja, kumbe italingana na miezi kadhaa katika masiku mengine. Lakini tujitahidi kufanya amali njema ili wema wetu upande zaidi, iwe tumeyatukuza matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidhulumu nafsi zetu, kwa sababu kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka na ndivyo ilivyo kwamba almu'min lilmu'min kalbunyan, muumini kwa muumini mwingine kama jengo moja, kuonyesha kama sisi sote ni nafsi moja. Ikiwa una imani ya kweli, mwenzako akipata dhara uumie ndani ya nafsi yako kama anavyoumia yeye, na akipata furaha na moyo wako na wewe ukunjuke kama ambavyo umekunjuka wake yeye. Hapo unakuwa umeingia katika ile njia ambayo inatakiwa uwe nayo, si kwamba mwenzako kapata faraja wewe unataka iondoke kwake, ama ije kwako au mukose nyote. Huu sio msimamo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu ndani ya masiku hayo, ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Ma huwa dhulm, kama tusidhulumu nafsi zetu, dhulma ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala hajasema la taznu fihin, wala hajasema wala tasriqu fihin, wala hajasema wala taktulu nafsa fihin. Msiue nafsi, msizini, msiseme uongo. Hajataja, lakini ametaja jambo moja ambalo limekusanya mambo yote kwa pamoja. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ukizini hiyo ni dhulma, ukiiba ni dhulma, ukisema uongo ni dhulma. Bali yaumul qiyama Allah atasema wama dhalamuna, wala hawakutudhulumu sisi, lakini walichodhulumu anfusahum, nafsi zao wenyewe ndio ambazo wamedhulumu. Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo halikuamrishwa, jambo ambalo limekatazwa, wewe ukalifanya, basi umefanya dhulma juu ya nafsi yako. Kwa hiyo iliyodhulumika ni nafsi yako na wala si nafsi ya mtu mwingine. Ndiyo maana tukasema kama haikubaliki kuswali halafu hicho ulichokipata ukampa shekhe wako ndani ya swala yako, pia haiwezekani ukafanya madhambi ukampelekea shekhe wako. Haziwezi kwenda dhambi hizo Haziwezi kwenda thawabu hizo. Man amila salihan falinafsihi, yoyote mwenye kufanya wema, jambo zuri, kaifanyia nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kwenda kinyume basi ni dhidi ya nafsi yake, wala hamdhuru mwingine. Kwa hiyo tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo, kwamba tusifanye kosa la aina yoyote katika miezi hiyo. Dhulma ni kuchukua kitu tukakiweka pahala ambapo hakistahiki. Ushafanya dhulma. Kama utakwenda kuomba mzimu, umefanya dhulma, kwa sababu hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, umepeleka kwenye mzimu. Ikiwa utabuni mfumo wa maisha ambayo utaishi ukahisi kwamba hapa mimi ndio nimefika, basi ni mfumo ambao umeufanya, lakini kuna mfumo ambao umekutaka uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umepinga, hiyo ni dhulma. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii akataja dhulma kwamba imekusanya makosa yote, na wala hajataja jambo moja moja, kwani mengine angalibakia pembeni. Lakini kama tunaambiwa kwamba tuache makosa yote katika miezi hii, kama tutaacha makosa manake tutaingia katika taa, na wala si wajibu wetu kulazimishana kwamba ni taa ipi uingie, bali likulli wahidi ala kulli ma yatayassar minhu, kila mmoja atafanya kwa lile ambalo litakuwa ni jepesi kwake katika miezi hii. Ala kulli hali yumo katika taa. Baada ya kuyajua hayo yote, na tukawa tuna tambihi ya kutokufanya dhulma na kujua kwamba kila kwenye sheria ya Allah hutokea wanaompinga Allah wakaweka sheria pembeni. Nyinyi ni watu wazima, Allah amekupeni ilmu na akili, mnajua kuchanganua vizuri. Angalieni mambo yote ya ulimwengu na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hutokuta kila kwenye sheria ya Allah kuna sheria nyingine ya kufru iko pembeni yake. Hawa ni watu ambao walikuwa wanapinga, na sisi wenyewe tukaingia kiasi kwamba hata mtu ukimuuliza kwani sasa hivi leo tuko kwenye mwezi ngapi, inakuwa ngumu, kwa sababu mwezi huo haumpatii mshahara wake. Lakini ukimuuliza tarehe ngapi inakuwa ni rahisi, kwa sababu kuna maslahi yake ya dunia. Na nyoyo zote zuyina linnasi hubbu shahawat, na shahawati mara nyingi zinaongezewa na kipato. Ikiwa huna kitu, basi shahawa pia zinapungua. Ndiyo maana kila mtu anapokuwa mwepesi katika tumbo lake, taa inazidi, na katika faida ya njaa basi ni kuwa mcha Mungu. Angalia miezi ambayo tuko katika ibada kamili, mwezi wa Ramadhani, watu ile swala wanaisubiri na wala sio swala inawasubiri wao. Lakini salatul maghrib, pamoja na kwamba kuna mfumo ambao hauko sahihi kwamba muadhin mwingine na mwenye kufanya ikama mwingine, zote ni adhana zile. Basi kuna baadhi ya misikiti muadhin anaadhini kwenye mlango hapo, akutokea nje, tuchukueni mlango wetu tuuweke hapa, atasoma adhana pale. Lakini baada ya kumaliza adhana kutoka kule mpaka huku, anakuwa keshawachelewesha wengine, anatokea muadhini wa pembeni huku anafanya ikama, yule hafiki huku, atapanga safu kule kule. Tunafukuzia nini? Ikifika saa 11:30, 12 kasorobo, mwenye gari spidi kubwa anatembea kwa baiskeli hivyo hivyo, mwenye chombo chake hicho hicho anatembea kwa miguu, alimradi kwamba harakati zimezidi. Tunafukuzia nini? Mal iftar, tunafukuzia kuftari. Lakini kuftari ni nini? Chupa yako ya maji unayo kwenye buti lako la chombo, kwenye gari yako, ukisha kunywa maji umeshafungua, walillahi alhamd. Unafukuzia nini nyumbani kiasi kwamba uende mpaka uhatarishe maisha ya wengine? Kwa hiyo tuone kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Qur'ani ili sisi tuongoke, na wala sio kwamba tuisome, na wala sio kwamba tufurahie tu kwamba tumeshushiwa Qur'an, lakini tuongoke kwa Qur'ani hiyo, na hapo ndo kwenye upeo. Tuache maasi ya yote kwa mujibu wa aya hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Lakini hiyo haitoshi, ili dhulma isiendelee, ili dhulma iwe haipo, inatakiwa muwe kwenye mfumo mmoja, na mfumo mmoja hamwezi kuwa isipokuwa nyote mkubaliane kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, waqatilul mushrikina kafa, wapigeni vita washirikina wote. Kila ambaye ni mshirikina anastahili kupigwa vita, kwa sababu huyo ni hatarishi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atachafua akishakuwa mtu mshirikina. Kama yuqatilunakum kafa, kama ambavyo wao washirikina wanakupigeni vita nyote nyinyi Waislamu. Mtu akishakuwa mshirikina, basi hawapendi wale ambao si washirikina, bali mtu anapokuwa na jambo lake, basi ataungana na wenzake kwa mfano wake. Msije mkahadaika hata kidogo kwamba mtu amepata katika mazishi yake watu wengi, kumbe ni msanii na wasanii wenzake wamekuja kutoka nchi mbalimbali ili kumsindikiza. Watu wengi, lakini wote mapepe kumbe. Wale watu ambao wanaweza kusimama kwa ajili ya Allah, wanaonong'ona na Mola wao wakati wa usiku, hawapati nafasi. Nafasi wanapata wale wenzake, wale ambao ni waheshimiwa katika jambo lake. Mutribu na watu wa tarabu wenziwe katika vikundi vyote vya Afrika Mashariki inabidi vikusanyike, na hawa watapewa nafasi ya mbele kabisa ili kumsindikiza mwenzao, na huyo ndio mwenzao kweli. Lakini hawa ambao wana qiyamu laili na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawapati nafasi. Kwa nini? Kwa sababu sio kundi lake. Hawa ni kundi jengine na yeye ni kundi jengine. Kwa hiyo hawa waqatilul mushrikina, wapigeni vita washirikina wote, hata kama ni babu yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni jirani yako, usimunge mkono kwa ushirikina wake, kama ambavyo wao wanakupigeni vita nyinyi nyote waumini. Pamoja na yote mnayoyafanya, waalamu, mjue kwamba anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Na wacha Mungu ni wale walioelekea kwake wakaiacha dunia na starehe zake. Mambo haya mawili hayaendani pamoja. Tunatoa mifano mara nyingi. Ukitaka kujua kwamba neema zikizidi zinapunguza taa, leo salatul isha kula chakula kingi, na kama una kawaida yako ya kusimama usiku, halafu utizame, je, utaweza kusimama? Jibu likija kwamba umeshindwa, basi ujue ile cha tumbo lako kuwa ni jepesi kila wakati ndio sababu ya kufikia katika taa. Ukishiba uvivu, ukishiba uzohali, ukishiba unakuwa mambo yako hayendi. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe kati na kati. Sisi ni waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la naakul hatta najua, hatuli mpaka tuumwe na njaa. Sio mtu anatafuna tu kama mbuzi kila wakati, ukimkuta mtu anachakua, unaumiza taya zako bure, halafu iko siku utaumia kweli. Wa idha akalna, na pale tunapokula, la nashba, hatushibi. Si kwamba imekatazwa watu wasishibe. Kama ni chakula cha halali ni dawa, kula ushibe. Kwani hata masahaba walishtaki, ya Rasulullah, sisi hatushibi. Akawaambia inawezekana hamsemi bismillah. Ya Rasulullah, tunajitahidi kwa hilo, tunasema bismillah. Akamwambia basi inawezekana mnakula mbalimbali, na ikawa ndio sababu hiyo kweli. Sasa huu uzungu wetu tulionao ya kuwekeana vyakula kwenye hotpot wakati sote tupo, kila mtu na sahani yake, eti kwa kuona kwamba tutagusana, Waislamu wangekufa hapo mwanzo. Maradhi ya kuambukiza hajaanza leo, wala hajaanza karne hii ya 20 wala karne nyingine. Tangu mwanzo watu Waislamu hawatudhuriana kwa sababu ya kupeana mikono, na wengine wanaokataa ni washirikina. Kiongozi anaogopa kumpa kiongozi mwenziwe mkono kwa sababu asije kwa kamtega. Kwa hiyo ni ushirikina. Kwa nini hukai na dua zako ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, halafu unachokifanya kifanye kwa ajili ya Allah? Kwani ushirikina sikafanya mtu? Huyo mtu si ana bwana wake? Mtegemee huyu bwana wake ili mambo yake yasiwe dhidi yako. Ndugu Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda mno, na kwa ajili hiyo katuwekea mfumo wa kuweza kuishi.
Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Islam, nakuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo anaihusia nafsi yangu. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna zamana qad istadara kahayatihi, hakika ya zama zimeshazunguka kama lile shakli lake la mwanzo. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, pale ambapo Allah ameumba mbingu na ardhi, zama zimezunguka mpaka zimefikia katika ule mzunguko wake. Neno stadara ni mzunguko wa kitu, na hata hawa washairi ambao hutafuta neno kidogo la kusema alafu akapata kucheza, nao pia wanasema kwamba uso wake mdawari, yani uso wake wa duara, na wala sio mnawari kwamba una nuru, uso wake wa duara. Hii wanasema wengine wanaingia mpaka mashaitani kwamba vikipatikana vinanda na uso mdawari basi inakuwa ni kasida kubwa mno. Kwa hiyo zama zimezunguka katika lile umbile lake, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi, as-sanatu 12 shahran, katika mwaka kuna miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Hii miezi minne mitukufu, thalathatun mutawalliyatu, miezi mitatu imefuatana. Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram, ni miezi mitatu iliyofuatana. Wa Rajabun Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao ulikuwa unaadhimishwa zaidi na kabila la Mudhar, wakapewa jina hilo, ukapewa jina hilo huu mwezi kwa hawa watu ambao walikuwa wanaupa heshima kubwa. Baina Jumadai wa Shaaban, uko baina ya Jumada mbili pamoja na mwezi wa Shabani, hapa kati ndio upo mwezi wa Rajab ambao tunao tunaendelea nao. Allah tukubalie amali zetu. Wengine wakauita Rajabul Fard, yani mwezi uliojitenga. Hii mitatu iko pamoja na Rajab uliojitenga, uko peke yake. Ukiuliza kwa nini ujitenge, jibu tumetoa dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyosimama, haitiwi mkono, hairekebishwi wala haiulizwi, bali kazi yetu ni kufata. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ni wajibu wetu kuangalia vizuri katika haya ambayo tumeyazungumza, na hasa kuingia katika dhulma yoyote ile. Hata ukimsema mwenzio unakuwa umemfanyia dhulma. Kwa hiyo tumetakiwa tuache dhulma zote, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataja dhambi moja, bali kataja madhambi yote ili tujitenge nayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ma qadayta lana min al umuri faj'al 'aqibataha rashada. Allahumma latuf bina fima jarat bihi al maqadir wa hawwin 'alayna kulla 'asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfaz واحفظنا وجميع المسلمين من جميع الشرور يا رب العالمين. اللهم انصر مجاهدين في كل مكان ومواطن يا رب العالمين. اللهم احفظ ثغور المسلمين ومرابطين. اللهم انصر بيت المقدس وأهل القدس والصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانجو جيوش المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارزق لجميع المجاهدين ثبات في دينك والنصر يا رب العالمين. اللهم بارك وبارك في إيمانهم وصبرهم إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك باسمك القهار أن تقهر من قهر المسلمين والمؤمنين وانصرهم يا رب العالمين من الأعداء إنك على كل شيء قدير. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلط عليه سيف انتقامك. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم ارفع ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا وفك أسرنا وبلغ مما يرضيك أعمالنا يا رب العالمين. اللهم مزق جمعهم، اللهم مزق جمعهم وشتت شملهم واجعل دائرة عليهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.